Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Maisha yake ndani ya mioyo yetu. Ninaamini kabisa kwetu mapadri kwa namna ya pekee tutamkumbuka Agnes daima. Tunachomwahidi ni kumwombea yeye katika yale yote ambayo ni tunu Mungu alimpatia na hakuzificha. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu amjalie pumziko la amani. Tunapomwaga leo, niwaombe familia mpokee mapenzi ya Mungu, mwe na moyo mkuu. Ni mama ambaye amewaacha, ni wazi alikuwa ni kiunganishi. Sasa nadhani simenti hii muonje kwamba imeunganisha na imekauka. Msikubali kutumia nguvu aina yoyote ya kuwatenganisha. Penye magumu muonje ni yeye atawashikilia, na kwenye furaha vile vile bado awe sababu ya furaha yetu. Na mwisho hapo ndipo tutakubali safari ni yetu wote, na kila mmoja ajitoe kila alicho nacho kwa ajili ya mwenzake. Ni mama ambaye mlimfahamu, si ajabu mkafahamu na mapungufu aliyokuwa nayo, iwe sababu yenu ya kusali kumwombea. Mwenyezi Mungu mwenye msamaha ampokee kwake mbinguni. Nitoe tena pole kwa wahudumu wetu wote, na kwa kweli tumeishi katika mazingira hayo, hasa wale wahudumu wa nyumba za mapadri, hatukuwahi kukaa tukawa wawe na kitu kinachowaunganisha mpaka leo Mungu anapomleta Agnes atuunganishe. Niwaombe muendelee kuungana, muwasiliane, mjione ni kitu kimoja, na pengine hata kushirikishana yale ambayo yanaendelea kutakatifuza utume wenu. Siku hizi kuna vitu vinaitwa umoja. Kwa hiyo niwatangazie rasmi kwamba sasa tutaunda umoja wenu kijimbo, mfahamiane, ikiwezekana muwe na siku ya kukutana wote. Mikutano yetu mikubwa ni ya kusali, mafungo na pengine hata kufurahi. Hayo sasa mtayapanga wale wahudumu wa nyumba zote ndani ya jimbo letu, muwe na umoja wenu. Na namwomba Padri Duka, madam ndio Mwenyezi Mungu amempa mwanzo wa kuzaliwa kwa huyu ndugu yetu mbinguni, katika historia yetu ni mhudumu wa kwanza ambaye anatuacha akiwa ndani ya utumishi. Kwa hiyo parokia hii inakuwa ni ya kwanza kwa kweli kupokea mapenzi haya ya Mungu. Na kumbe tuombe parokia hii, paroko wa parokia hii akubali sasa kuwa mlezi wa wahudumu wote ndani ya jimbo, na uwe ni umoja kati ya umoja unaojulikana kama ulivyo umoja wa mapadri, umoja wa watawa. Naomba nitangaze sasa tutakuwa na umoja wa wahudumu wa nyumba zetu za mapadri ndani ya jimbo, ili muweze kuwa na vipindi hata vya kusali, mafungo, lakini vile vile siku fulani katika mwaka, hata kama ni mara moja, mpumzike, mkutane mahali, halafu basi sisi tuwawezeshe muweze kukaa siku hiyo mkasahau pilika pilika hizi za nyumba za mapadri. Mtatuambia ninyi wenyewe ni lini, wapi, wakati gani mtakuwa mnapenda kufanya mkutano wenu huo, ili mtiane moyo na vile vile kuweza kumwombea huyu na wengine wote ambao wametuhudumia. Nitoe tena pole kwa baba paroko na mapadri wote wa hapa. Nitoe pole kwa mapadri wote jimboni. Unajua parokia hii ya Sengerema ni kama petrol station. Tukitoka Mwanza huko hapa ndio tunafika kujaza mafuta, na wajaza mafuta ni hawa ambao yeye na Malta utapita tu. Ukitoka Geita unakwenda Mwanza, na hasa kipindi kile cha feri, ni lazima upite hapa uhakikishe uko salama, ndipo utaendelea na safari kwa usalama.
Na hawakukuona hivi tu kwamba upite kwa shida zako, daima walitupokea na kutufariji. Kumbe mnaweza mkaonja mkaona ukaribu wetu, mahusiano na umuhimu wao. Tuendelee kuwaombea. Lakini ziko na parokia mbalimbali ambazo huwezi ukaenda tu ukapita, na daima ni wahudumu, ndio wapo siku zote. Tunamwombea Agnesi pumziko la amani mbinguni, akafurahie sasa mahangaiko na jasho alilotoa kwa ajili ya kuonyesha wema wa Mungu. Na familia, Mungu awafariji. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Wengine tuketi mapadri sasa wanatoa heshima zao za mwisho. Naomba mshumaa ipokee.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.